Yes, kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Huyu msee ni yule anaitwa Ochieng Onyango.
Onyango. Onyango Tatu.
Tulimsaidia pale Kencom, mmemchangia. Sasa hivi imefika 23,000 na ameanza biashara ya tueleza unafanya biashara gani sasa?
Nauza maswiti, biscuits, handkerchiefs, biashara ya biscuits, sweets, handkerchiefs, mask kama hizo credit.
Ongea kwa sauti. Unauza nini?
Ehe, ndio hiyo biashara nimeanzisha sasa. Na nimejenga kameza, hizo vitu nimezaga vizuri.
Ongea kwa sauti.
Ukikuja hapo Kencom utanipata hapo stage.
Hapo ulikuwa unakaa ndio ilikuwa makao yako, na ile kitu nilisema ndio tumsaidie. Mahali alikuwa anakaa anakula anatupa uchafu hapo, kila kitu hakuwa anaweza kujisaidia. So na pia wameshikana na huyo ndugu ambaye anamsukuma huyu. Sasa niliwaambia washikane ili huyu atakuwa anamsukuma wakitembea, wanafanya hiyo biashara, wakipata kitu wanapata chakula hapo, lakini wasikule stock tena, wasema tuwachangie. Target ilikuwa ifike 50K ndio wachukue nyumba, imefika 20K, imebaki 30K. Wale wanaweza taka kumsaidia, namba yako ni 07 08 66 14 91.
08 66 14 91.
Na wewe ndio nani? Wewe ndio driver wake? Hebu ongea kwa sauti, wewe nani? Wewe ni driver.
Tusaidiana mama Mungu Kenya tusaidie mpaka serikali tusaidie kwa kulala nje kama watu wajiwezi na hatuna Kenya. Tunaomba tusaidie tu kwa kidogo ni msaada.
Wakenya wasaidie kutoka kwa street. Sawa sawa. Itakuwa sawa. Mzee vipi? Si itakuwa sawa?
Itakuwa sawa.
Sasa hizi sasa at least uko na tabasamu. Ile siku ulikuwa umenuna, ilikuwa ni nini?
Maisha tu nilikuwa naenda mrama sasa na stress na nini, lakini baada ya kukutana na chief officer saizi at least saizi naweza smile kidogo.
Yesu. Unaona mtu wako ndio huyo sasa, huyu mzee.
You are required in town
Oh. Huyu mzee tumemsaidia ametoka kwenye street, alikuwa amekwama kwenye street.
with all the your one and above wale mlikuwa nao kwa clean up wote.
Ndio kweli.
So wale wanataka kumsaidia, namba ndio amewapatia.
Tukutana hapa Bomblast House.
Saidia huyo mzee aweze kutoka kwenye street.
Asante.
Apate nyumba. Sasa tumemsaidia. Ulizaliwa ukiwa hivi ama ni accident?
Nashukuru sana. Ah, ni polio.
Oh, polio. Oh, wow. Kuna mtu aliniuliza niangalie nikuulize nini ilifanyika. Kwa hivyo hapo ni polio. Huyo mtu wako Miheso huyo.
Oh.
Alikuwa anakaa pale mahali anakaa anatupa takataka hapo, hakuna mtu anamsukuma. Saizi hapo mahali pamekuwa pasafi tangu tu engage watu wamsaidie, amefungua biashara.
Uchelewa mlango kubwa ndio namsukuma.
Huyu ndio driver wake sasa amemwandika kazi.
Oh, hii namjua mpaka base yake mlango kubwa kunaitwa Nigeria kwao.
Oh, base yako ni mlango kubwa Nigeria.
Nigeria. Kwa madawa hapo.
Huyu tulimpata akiwa na mtu wake pale usiku, tukamharibia starehe.
Alikuwa anakula mtu.
Alikuwa na demu yake hapo.
Human eater namjua.
Lakini sasa tulimsaidia. Ile siku nilikuharibia yenyewe.
Human eater.
Nilikuharibia.
The man eaters of mlango kubwa.
Nilikuchomea, nilikuharibia. Lakini sasa si at least nimekusaidia sasa utapata pesa na huyo mzee.
Ile vita huyu jalia ameona tangu azaliwe ni kuku.
Ukiwa kwa nyumba sasa peleka kwa nyumba, si pale kwa street. Lakini sawa. Mzee na mpige mboka.
Safi.
Mpige mboka.
Thank you. Na ubarikiwe sana.
Watakutumia, wataendelea kutumia.
Asante sana.
Nani hapa?